Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na durusi zetu za tafsiri al-Qur'an al-Karim, kufanya tarjama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ya Kiswahili, tukiwa leo insha Allahu Ta'ala tutaanza Suratu Tur. Suratu Tur nayo ni sura ya 52 kulingana na utaratibu wa suwar kutoka sura ya kwanza ambayo ni Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Kutoka Suratul Fatiha unakuja mpaka Suratul Nas. Ukifika Suratul Tur, basi hiyo ni sura ya 52. Sura hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na viapo, akiwa anaapa kwa viumbe vyake, kwa sababu tulieleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye peke yake huapa kwa viumbe, lakini sisi tunapaswa kama ni kuapa, basi mtu aape kwa jina la nani? Jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiapa kwa kiumbe ujue utakuwa umefanya shirki. Yaani waape kwa mama yako, na hapa kwa mamangu, na hapa kwa babangu, utakuwa umefanya shirki. Umefahamika eh? Ama waape kwa kiumbe chochote kile, hapo hata ukiapa kwa jua, huo ni ushirikina. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anaapa kwa viumbe vyake. Allah aliapa kwa nyakati, aliapa kwa wakati wa alfajiri, na tulieleza ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa kitu, jua hicho kitu kina uzito na kina adhama ndani yake. Kwa hiyo lazima mtu akae akitafakari na ajiulize kwa nini Allah ameapa kwa hiki kitu. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati ambazo ameapa nazo, ameapa kwa wakati wa alfajr, akasema walfajri, na hapa kwa wakati wa alfajiri, walfajiri. Kwa hiyo wakati wa alfajiri kitizama tu mimi na wewe tunaona wakati ndio unafika na unapita hivyo hivyo tu, na ukiambua wakati huo kuna ubora, kwa sababu ule ubora wewe hauoni, basi hata haushughuliki. Lakini ukiangalia ulama vile walizungumzia wakati wa alfajiri, umuhimu na ubora ambao kwamba uko ndani, ndio hapo kama wewe akili yako iko timamu, bila shaka wakati wa alfajiri utakuwa unang'ang'ania. Ukisikia adhana ya kwanza tu, basi wewe ndio mtu wa kwanza kuamka na kuja msikitini, ukiujua lakini thamani ambayo kwamba inapatikana kwa wakati wa alfajiri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, rakaatani min alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Hiyo rakaa mbili tu kiswali ya sunna, basi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hii dunia ambayo kwamba unaiona, mtu ako tayari kumuua mtoto wake, kumuua baba yake, kumuua mama yake, alimradi apate mali akuwe tajiri. Na umuhimu wa hii dunia ambayo kwamba unaiona, mtu anamchukia kaka yake, anachukia mtu wa familia yake kwa sababu labda ya mwanamke, vyote vitu vya dunia, kwa sababu ya fedha, dhahabu na vilivyomo.
Vyote ambavyo kwamba unaviona katika hii dunia, magari nini, lakini ukilinganisha mbele ya Allah, rakaa mbili zile za alfajiri za sunna tena, sio swala yenyewe ya faradhi, za sunna hizo, dhahabu na nini, si lolote wala si chochote mbele ya Allah. Zile rakaa mbili za alfajiri ndizo bora kuliko kila kitu ambacho kama kiko ndani ya dunia, na hizo zile za sunna tu, sembuse ile fajiri yenyewe ya faradhi, rakaa mbili zile, ile swala yenyewe ya alfajiri ya faradhi, ubora wake nao ni upi? Kama sunna tu ubora wake ni huu. Je, zile rakaa mbili nazo ile ya faradhi yenyewe? Ndio Mtume anatuambia man salla alfajri fil jamaa kana fi dhimmatillah, yule ambaye kwamba ameswali salatu alfajiri kwa jamaa, basi huyo mtu anakuwa katika dhima ya Allah, bimaana yako katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lolote baya ambalo kwamba litakupata ukiwa wewe umeswali salatu alfajiri na jamaa. Sio watu unalala mpaka ikifika saa 1 wakati wako wa kwenda kazini, ndio haraka haraka unatawadha unakuja kuswali ndio uende kazini. Maana kuna watu wanaamka alfajiri si kwa ajili ya kuswali alfajiri, kwa ajili ya kuwahi kazi, ndio anawahi wakati huo. Kwa hiyo Allah ameapa na walfajiri, wakati huo. Kwa hiyo ni viumbe ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaapa navyo. Na tumeona ubora wa swala alfajiri, na akaapa na vingi katika nyakati, akaanza akaapa na wakati wa dhuha, na akaapa na mchana mzima wa nahari, na akaapa na usiku mzima walaili, na akaapa na wakati wa al-asri wal asri innal insana lafi khusr. Zote hizo nyakati Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nazo. Na katika viumbe Allah subhanahu wa ta'ala aliapa na jua, washamsi wa duhaha, akaapa na mwezi, walqamari idha talaha, na mbingu, wassamaa dhatil buruj. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na hivyo viumbe. Kwa hiyo Allah anaapa kwa viumbe, yeye peke yake ndo anaapa kwa viumbe, lakini mimi na wewe atakana waape. Kama ni kuapa, unaapa kwa jina la nani? La Allah. Kama imetokea sababu ya kuwa mpaka waape, basi atakana useme wallahi billahi tallahi, unaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kuapa. Bismillahir Rahmanir Rahim, wat-tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur. Hivyo vyote ni viapo. Wat-tur, na hapa kwa mlima wa Turi. Tur ni jabali ama mlima unajulikana kwa jina hilo Tur. Anaeleza Ibn Kathir hapa, fatur huwa aljabalu alladhi yakunu fihi ashjaru. Anasema Tur ni mlima ambao kwamba kunakuwa juu yake na miti na mimea. Ni mlima lakini juu kuna mimea. Mathalu alladhi kallama Allahu alayhi Musa, mfano ni ule mlima ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anazungumza na Musa. Allah alimuongelesha Musa wakati atakuongea Musa alayhi salatu wassalam, anataka kuongea na Allah, basi anaenda mpaka kule Tur, Jabal Tur, anakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanzo kabisa ilimtokea wakati ametoka Madian, anarudi sasa, amewamisi watu wake kule Misri. Sasa wakati anarudi Misri, akiwa yeye pamoja na vijana wawili na baadhi ya mbuzi wanatembea. Sasa walipotea njia. Sasa alipofika sehemu akaona mlima katika huo Jabal Tur, akaona kama nuru au moto unawaka. Sasa akaambia watu wake, subirini hapa, wacha nifike pale nikajue kuna nini pale. Ndio katika Suratul Qasas, falamma qadha Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara Qala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Alipofika pale ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nani ana Allah. Katika sura tofauti tofauti zinaeleza hizo. Hapo ndio Musa akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala mara kwanza wakati ametoka Madian anarudi Misri. Hapo ndo akapewa utume. Kwa hiyo alimradi nabii ambaye kwamba alikuwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala Nabiyullah Musa, wakallama Allahu Musa. Na wapi alikuwa akizungumza naye? Alikuwa akizungumza kwa hiyo jabali ama mlima ambao kwamba unaitwa Tur, na alipoambiwa kwamba hii ni sehemu ambayo kwamba ni takatifu, innaka bilwadi muqaddas tuwa, akaambiwa avue viatu wakati anaingia hapo. Sasa ilikuwa ni kawaida yake Musa akifika hapo anapiga raka mbili, alafu anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na mlima huo Jabal Tur, mlima wa Tur ambao Allah alizungumza na Musa. Na huo mlima anavyoeleza Ibn Kathir, ndio Nabiullah Isa aliitwa hapo akapewa utume. Wa Tur wa kitabin mastur. Kwa hiyo kwa ufupi tarjama yetu wa Tur bi maana naapa kwa mlima wa Tur. Imefahamika aya hiyo. Wa kitabin mastur, na kwa kitabu kilichoandikwa. Wa kitabu mastur, na kwa kitabu kilichoandikwa. Anasema Ibn Kathir, qila huwa al-lawhul mahfudh. Sema inasemekana hiyo kitabu mastur, kitabu kilichoandikwa ni lawhi mahfudh, ni ile lawhi mahfudh ambayo kwamba hapo ndio kuna aqdar, watu viumbe vyote kadari zao zinaandikwa hapo, na hapo ndio Qur'ani nzima iliteremshwa mpaka ilitolewa hapo ikaletwa mpaka mbingu hii ya kwanza ya ambayo kwamba tunaiona Lauh Mahfudh. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwamba ni yenye kuhifadhiwa kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada hapo malaika wanapewa wanaleta hapa duniani kwa mitume. Waqila alkutubu almunazzala almaktuba allati tuqra ala nnasi jiharan. Na anasema Ibn Kathir katika tafsiri nyingine ya kitabu mastur ni vitabu ambavyo kwamba huteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuletea watu, maana anatoa mitume alafu mitume wanawafundisha watu wao jiharan, kwa wazi kabisa wanaoeleza. Fi raqin manshur, fi raqin manshur, katika ngozi zilizo, yani hiyo vitabu hayo maandishi yani yameandikwa katika ngozi ama kurasa manshur, alafu zikaenezwa kwa watu. Walbaiti alma'mur, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuapa walbaiti alma'mur, na naapa kwa nyumba iliyojengwa. Baiti ma'mur, nyumba iliyojengwa, hiyo ndio tafsiri. Lakini kusudio ya hapa Baitul Ma'mur kama ilivyo katika Sahihain, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fi hadith al-Isra ba'da mujawazatihi ila as-samai as-sabi'a, baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika mpaka kapita mbingu ya saba huko ambayo ni mbingu ya mwisho. Thumma rufi'a bi ila baitil ma'mur, baada ya mbingu ya saba kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur, ndio hiyo hapo wal Baitul Ma'mur, na Allah anaapa kwa hiyo nyumba iliyojengwa Baitul Ma'mur baada ya mbingu ya saba. Mtume alifika huko, anasema hiyo nyumba hiyo, wa idha huwa yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malaika la yauduna ilayhi akhar. Anasema kila siku wanaingia malaika 70,000. Hiyo Baitul Ma'mur kila siku wanaingia malaika 70,000, Yataabaduna fihi wayatufuna, huko wanafanya ibada na wanafanya tawaf katika hiyo Baitul Ma'mur. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema hao malaika ambao kwamba wameingia 70,000 kwa siku moja, la yauduna ila yaumil qiyama, hawarudi mpaka siku ya Kiyama. Yani kila siku hiyo Baitul Ma'mur inaingia malaika wangapi? 70,000 malaika. Na yule ambaye ataingia leo, sema mfano wale malaika ambao wameingia leo 70,000 hawarudi mpaka siku ya Kiyama, maana kesho wanaingia wengine. Hawarudi mpaka siku ya kesho wanaingia wengine. Hapo ndio ujiulize malaika wa Allah ni wangapi? Ndio kaambiwa ma ya'lam junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua wanajeshi wa Allah isipokuwa yeye. Na wanajeshi wa Allah sio malaika peke yake, kiumbe chochote kile ni jeshi miongoni mwa wanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata usingizi ni miongoni mwa junud wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fi raqi manshur wal baitil ma'mur, na hapa kwa nyumba iliyojengwa. Baitul Ma'mur nadhani mshaijua, ni nyumba ambayo kwamba inapatikana baada ya mbingu saba. Wasaqfil marfu', wasaqfil marfu', na dari iliyonyanyuliwa. Dari ni juu ya nyumba kama hii hapa tunasema ni dari. Sasa inakusudiwa hapa ni mbingu hii, mbingu ambayo kwamba tunaiona baada ya ardhi, hiyo mbingu ambayo tunaiona ndio inakusudiwa hapa wasaqfil marfu', na mbingu iliyonyanyuliwa. Kwa hiyo sakafu hapa bilugha al-arabia ni dari, yani ni juu, lakini kwa Kiswahili sakafu utaambiwa ni chini. Kwa hiyo wasaqfil marfu' inayokusudiwa hapa yani as-samaa, kama anavyoeleza Imam Ibn Kathir, saqfil marfu' wasaqfil marfu'. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa hii mbingu ambayo kwamba tunaiona hapo, ndio tuna Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea taa, jua, kuna nyota. Hapo ndio sababu mvua inateremka, alafu sisi tunapata vyakula. Kwa hiyo kuna uzito katika hiyo mbingu ya saba, ndio Allah akaapa nayo. Walbahril masjur, na kwa bahari iliyojazwa. Walbahril masjur, na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa bahari ambayo kwamba imejazwa maji, mamlu'atul ma, bahari ambayo kwamba imejazwa maji. Kwa maajabu wa hiyo bahari utapata kuna wakati maji yanapungua yanarudi, na utaenda baharini watu wakwambia hakuna maji, hakuna maji. Sasa hakuna maji kabisa, bali yako mbali maji. Kisha baada ya hapo yanajaa, yanakuja mpaka katika ule sahili ama pwani pale, inafika mpaka na iko na kiwango chake, lakini utambua bahari imejaa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala lao atayaamrisha hiyo bahari ienee dunia mzima, itakuwa ni balaa hiyo. Kwa hiyo bahari inapungua na kujaa, na huko kujaa kwake pia kuna kiwango Allah subhanahu wa ta'ala amewekea. Na ndani ya hiyo bahari kuna vyakula na kuna wanyama tofauti tofauti. Walbahri almasjur, kuna lulu ndani ya bahari. Inna adhaba rabbika lawaqi'. Hivyo viapo vyote jawabu alqasami, yani jibu la kiapo hicho ama lengo la kiapo hicho, inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako mlezi haina shaka itatokea, lazima itakuja. Inna adhaba rabbika lawaqi', hadha huwa almuqsamu alayhi, hiyo adhabu ya Allah kwamba itatokea hakuna shaka kabisa. Alwaqi' bilkafirina, itatokea na itawakuta wale makafiri wanaokanusha ya kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna kuadhibiwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa viapo hivyo, kisha baada hapo ikaja jawabu qasam.
Jawabu alqasam maana yake ni kama vile wewe waape wallahi billahi tallahi, kisha kwa nini umeapa? Bila shaka kuna kitu umeulizwa mwanzo. Umeiba? Hapana, sijaiba. Hapa wallahi billahi tallahi, ndio kiapo. Kwa hiyo kiapo jawabu la kiapo chako sijaiba. Umefahamika? Sasa ukiapa mwisho lazima ulete kwa nini, lengo lako nini mpaka ukiapa? Sababu huwezi ingia kwa msikiti ama kwa watu useme wallahi billahi tallahi afu toke, watu watakuona una wazimu, si ndio? Kwa hiyo jawabu alqasam ni hilo, wallahi billahi tallahi, nini nimeiba ama sijaiba. Kwa hiyo jibu la viapo hivi, watur wa kitabu mastur fi raqin manshur wal bait al ma'mur was-saqfi al marfu'i wal bahri al masjur, hivyo vyote ni viapo. Jawabu alqasam, inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako mlezi lawaqi, haina shaka itakuja, itatokea. Ma lahu min dafi', hakuna mwenye kuzuia. Laisa lahu dafi'u yadfa'uhu anhu idha arada Allahu bihim dhalika, hakuna yoyote ambaye kwamba atazuia adhabu hiyo atikuikwepa na kutoroka, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wewe uingie katika adhabu yako. Maana huko hakuna sehemu ya kujificha. Kwa duniani unaweza ukatafutwa na polisi na serikali na ukatokomea pa kutokomea. Unaweza ingia popote na usevu, ndio ufaulu. Ama wakati wengine unaweza ona hapa wana watanishika, wacha nijiue. Sasa ukishajiua ushakufa, ndio pia hivyo nao waweza wakupata tena. Ni hapa duniani, lakini huko hakuna tena kufa. Hakuna sema nitajiua mimi, huwezi kufa huko. Kufa ndio kumekatwa. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanakataa kufanya ibada na kuwa chini kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kudanganywa danganywa na watu ya kwamba ukifa ndio basi hakuna tena kufufuliwa, hizo ni itikadi za Waislamu tu ama ni itikadi za watu fulani. Hapana, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna shaka itatokea na itamkuta yule mwenye kumkuta, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia na anastahiki kupata hiyo adhabu, itamkuta. Wala ma lahu min dafi', hakuna sababu yoyote ya mtu kujizuia na kujiepusha na adhabu hiyo, kama yeye alikuwa hapa duniani hakuwa Muislamu na hakuwa mwenye kuyatenda matendo mazuri. Tutaishia katika aya hii, na itakuwa ni aya ya 8, ma lahu min dafi'. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Darasa tumerudia.
Naam.
Darasa tumerudia, sio?
Ali?
Tumerudia.
Tumerudia.
Si kuna wakati tulikuwa tulisomea inna adhaba rabbika lawaqi.